Wa Cawabe Media, karibu sana tuzizungumze taarifa mbalimbali za kimichezo. Usajili wa ligi kuu soka Tanzania bara bado unaendelea, lakini taarifa kubwa imekuwa ni ya Clatous Chota Chama kurejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Je, Simba wameshindwa kupata mbadala wa Clatous Chota Chama, lakini mnyama Simba amesafiri kuelekea nchini Tunisia kwenda kuvamiana na Esperance de Tunisia. Yanga ni National Al Ahly, nani ni mbabe? Ni jambo la kusubiriwa na kuona, lakini mengi ya kimichezo yameendelea kuchukua nafasi. Nipo na mtaalamu kweli kweli, Jonas Maziku, farasi wa vita. Mtaalamu,
Bwana Singano, vipi ndugu yangu?
upo vizuri?
Tuko vizuri 2026 hii.
Januari inaelekea ukingoni.
Ah, Januari tarehe 30 dirisha linafungwa la usajili unajua.
Linakatika.
Linakatika na Simba amebakiza mchezaji mmoja kimataifa.
Kumtangaza.
Sidhani hata kama washamsajili. Ila tunachoamini amebakia mchezaji mmoja kwa sababu idadi ya wachezaji 12 wa kigeni haijatimia ndani ya klabu ya Simba. Ukitazama wachezaji 9 ambao wamesafiri na timu, ukimwongeza Kante ambaye yuko injury maana anakuwa 10, ukimwongeza Bajaber anakuwa 11. Maana bado mmoja sasa ile 12 kwa sababu Mutale na ule beki nani ule Chamou Karaboue si mali ya Simba unajua eh.
Karabu.
Kwa maana yake wanahitaji wachezaji wengine kwa ajili ya kuongeza nguvu. Huu tayari kashauzwa, Mukwala kashauzwa, wanahitaji mchezaji mmoja. So tusubiri hadi tarehe 30 watatuletea mchezaji wa aina gani, lakini to me aina ya wachezaji ambao wamewasajili dirisha hili dogo hadi sasa na wamesafiri na timu, no doubt ni wachezaji ambao wanaenda kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza cha Simba, na sioni mchezaji yoyote wa kwenda kuwazuia hawa wachezaji watano walioingia, wanne wa kigeni wote nawaona, kwa maana si wa kigeni tu, hata Kibabage ukiangalia upande wa kushoto anaenda kucheza moja kwa moja. Angalia labda eneo la Toure beki wa kati anaenda kudabo na Rushine. Ukiangalia Clatous Chota Chama anaenda kucement eneo lake la ufalme pale nyuma striker. Ukimwangalia Legwe anaenda kucheza pembeni kushoto. Yaani kila mchezaji aliyesajiliwa unamwona na nafasi ya kwenda kuisaidia Simba. So tusubiri kuona nini ambacho watakiofa ndani ya klabu ya Simba.
Na jana nimesikiliza interview ya mwalimu Steven Barker, miongoni mwa swali ambalo ameulizwa ni kuhusiana na new sign. Nazungumzia usajili mpya ambao umefanyika katika kikosi cha Simba, na akazungumza kwamba ana matumaini makubwa sana na hao wachezaji kuelekea katika mchezo wa Esperance de Tunis.
Yeah, kama amesema hivyo ni sawa kwa aina ya wachezaji ambao amewapata. Even me nina matumaini makubwa sana na wachezaji wa Simba ambao amewapata. Ninaamini wanaenda kuisisimua Simba. Unajua Simba ilichoka, na kama ilichoka ilikuwa inahitaji mabadiliko makubwa sana. Sitoshangaa au sio ajabu kuona kwenye mechi ya ugenini Simba wakianza na hawa wachezaji wapya wote walioingia dirisha dogo wakaenda kuanza kwenye kikosi cha kwanza, kwa sababu tumeona kwenye mechi ya Mtibwa. Ile mechi ya Mtibwa tusiichukulie poa poa, imetuonesha picha kubwa sana ya maisha ya Simba ambayo wanaishi. Aidha hakuna nidhamu kambini, au hakuna msimamizi ambaye anafanya kazi vizuri, au wachezaji wenyewe wamebweteka, wanatajwa wanapenda sana starehe, labda wanaenda kuenjoy sana huko, nani anayewa limit. Sasa kama ukifikiria eti kigezo cha kucheza vile na Mtibwa kwa sababu wachezaji wanaenda sana kujirusha kupata starehe, nani kakwambia Pacome Zouzoua afanyi starehe? Nani kakwambia Max afanyi starehe? Huenda anafanya starehe kuliko hawa wachezaji wa Simba. Lakini wanapokuja swala la kazi tukaifanye sasa, ile tufanye tukae bongo hapa, kazi wanaipiga vizuri, tofauti na wachezaji ambao waliokuwepo Simba, si wazawa si wageni. Aibu kumuona Kibu Dennis, kapteni msaidizi, unajua Simba, anaingia na kutolewa kwenye mchezo, ni aibu kubwa sana. Ni picha ambayo inatuonesha wachezaji wa Simba hawako sawa, aidha kichwani au kimaisha au kifikra, kuna msongo fulani hivi uko nao unawasumbua. Sasa basi ilihitaji angalau nusu ya wachezaji watoke kwenye kile kikosi, waingie wachezaji wengine ambao wataboost na kuleta upepo mwingine wa kuweza kuifanikisha Simba. Ndo hawa wachezaji ambao nimesema na waona wakienda kucheza. Labda Toure yule asipocheza mbele ya Wilson Nangu sitoshangaa. Wilson Nangu namuona kabisa, labda tu ni ugeni wa kimataifa na aina ya kocha mwenyewe, lakini ukiweka man to man hivi, either Toure atampisha Nangu au Rushine atampisha Nangu. Mimi naamini Nangu ndo beki namba moja kitasa wa beki wakati wa Simba. Yeye ndo achaguliwe nani wa kucheza naye. Ana spirit ya timu, anapambana na timu kama kazaliwa nayo, yani ana kila kitu ambacho Simba wanakihitaji unakipata kwa Nangu. Utakosa experience tuna kwamba walipanda ndege wenzetu wamesajiliwa wamekuja wanazima, yeye katoka zake Arusha pale sijui kaja JKT kapata nafasi Simba atachukuliwa kawaida. Lakini ni sajili nzuri zinazohitaji booster kidogo tu. Yani Simba ile ukiboost kidogo tu Singano, bonge moja la timu ambalo naamini kabisa kuna timu nyingi zitafungwa na huenda Simba asipoteze mechi yoyote ya ligi. Kwa sajili hizi hizi Singano nakwambia.
Kwa sajili hizi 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 zilizopo, Simba anaweza asifungwe mechi yoyote ya ligi kuu endapo viongozi watakuwa kitu kimoja, aidha watoke kwa muda, waletwe mtu wa muda wa kusimamia kama ambavyo makocha wanakuja kwa muda, aje kiongozi wa muda wamchukue.
Ya ligi kuu.
Hata mfano mzuri, naweza nikaonekana nachekesha, lakini ni mfano wa kiuhalisia. Mfano mzuri, unaenda labda okay, watakubaliana wanachama wa Simba, si viongozi hatuna imani nao wote, basi tutafute kiongozi ambaye ana imani na sisi. Waache fikra za kwamba huyu ni muyangayanga, yaani wasifikirie huyu ni mwananchi, wamchukulie huyu ni mdau wa mpira, ana knowledge ya mpira, labda ana akili ya mpira na maamuzi ya mpira, tumchukue. Waende wakamchukua Alex Ngai, mjumbe wa kamati tendaji pale Yanga Africa.
Wamlete Simba muda,
Chukua wenyekiti pale Simba Sports, tunataka tunyoshee hii Simba. Huenda Ngai ni bora kuliko hata Engineer Hersi. Huenda Alex Ngai ana maarifa na uwezo mkubwa wa kuongoza mpira kuliko Engineer Hersi, lakini tumefichwa kwenye kivuli cha Engineer Hersi kwa sababu ndiye kinara kwenye mafanikio ya Yanga Afrika. Simba wanatamani kuwa na kiongozi kama Engineer Hersi kwa kuwa tunaona kwa macho ya nyama kile ambacho kinafanyika ndani ya Yanga. Kumbe unaweza ukafunua ndani ukakuta kumbe kiongozi sahihi wa Simba Sports ni Alex Ngai. Akawasaidia kwenye maisha yao. Ni fikra tu, huyu Myanga, si yuko Yanga mwanachama,
lakini wana uwezo pia kwenda kubisha hodi.
wakamsajili. Inawezekana mpira una mambo, mbona iliwezekana bwana mzee wetu Haji Manara katoka huku kaenda huku kapiga kazi. Hata hawa maafisa habari wao kuna mmoja mbona
Sawa, tumezungumza hapo kwa upana sana miaka ambayo alidumu Clatous Chota Chama ndani ya Simba, hakika ilikuwa ni miaka ya kihistoria sana.
mpira bwana huu.
Wanasema yasiyowezekana yakawezekana Benjamin Mkapa, Simba ya Clatous Chota Chama. Macho yako yanaona kama mimi, yote yalitajwa kwa sababu ya Clatous Chota Chama. Amerejea Msimbazi. Pengine hili kwako wewe unalizungumziaje?
Niliwahi kuandika taarifa ya Clatous Chota Chama kurudi Simba kama wiki mbili zimepita, dirisha ya usajili wakati ndio na hata halijafunguliwa. Na hiyo niliiona kwa sababu Jean Charles Ahoua yeye ndo kalazimisha kuondoka Simba baada ya kuona picha ya kwamba Fadraman Davids kipenzi cha bwana Ahoua akaondoka, akasema hapa kocha mwingine mimi sichezi, stoboi, na mashabiki wenyewe wanataka hivi, wakaangiwe chips washangilie, mimi sina hayo mambo, mimi naona bora ni force niondoke. Kweli nilinaijua hiyo, wakaforce hivi na hivi, management yake wakawa na push kutafuta timu huku na kule, hatimaye wamepata timu na ameenda kufanya kazi. Sasa basi walikuwa ameondoka kwa sababu anaamini Simba anahitaji mtu ambaye anaweza kukaanga kanga pilau biriani. Amepatikana Chama, wamemrudisha ambaye tangu aondoke hajapatikana mchezaji anaweza kupika pika pilau biriani nzuri kama la alilokuwa analipika Chama. Sasa kama umemrudisha na akakupikia biriani hilo, why useme ni usajili mbovu? Guys, huu ni usajili mzuri sana, bora sana kwa Yanga, kwa Simba. Kwa sababu aina ya maisha ya Simba walionayo hivi sasa, hata kumpata Chama washangilie. Kwa maisha ya kiuhalisia walionayo Simba, hata kumpata Chama wapige makofi, wajigonge kifuani, wamepiga kazi kubwa sana. Brother, kuziongoza hizi timu kuna siri kubwa. Kuna wakati timu zinayumba, hazina fedha, lakini bado mnaaminishwa mzigo upo. Lakini hadi timu inashuka taratibu, inaenda inaporomoka. Hata Kaizer Chiefs walianza hivi hivi, hata Manchester United walianza hivi hivi taratibu taratibu, hadi leo wameonekana wa kawaida sana. Kila mechi kwao ngumu, hata akicheza na Burnley bado ngumu. Ndio hivyo ambavyo Simba alianza taratibu hadi sasa hivi mechi na Mtibwa ngumu kwa mechi kwa Simba. Atarudi labda atacheza na KMC, KMC atamkia kwake na atataka sare. Kwa hiyo kila mmoja anamuona Simba anamudu. Kwa maana yake kwa maisha ya Simba walimhitaji mchezaji ambaye anaweza akaamua matokeo kwa muda wote japo kwa kiduchu, ambaye ni Clatous Chota Chama. Siamini kama Chama ndani ya dakika 30 basi mzee tunasema basi dakika 30 tumpe zilizo bora, fanya kazi yako kama kijana. Anakupa mafanikio makubwa. Ndio maana nathubutu kusema hadi msimu huu unaisha kwenye huu mkataba mwaka mmoja wa Chama, Chama naamini ndo atakuwa lulu, ndo atakayekuwa mchezaji bora wa Simba Sports.
Na tunaenda kuiona Simba tofauti ya kimataifa chini ya Clatous Chota Chama, kwa sababu historia yake pia ana historia nzuri na mechi za ligi ya mabingwa barani Afrika na Simba.
Sasa angalia akili za hawa mabwana. Kama walikuwa na mpango wa kuwa na Clatous Chota Chama, kwa nini wasingefanya trade mapema ili ajazoeane na timu?
Wabadilisha.
Ili aje azoeane na Mpanzu, azoeane na mwalimu na Soa ambaye hajacheza nao, azoeane labda na wachezaji wengine tu waliokuwepo. Unafanya dakika za jioni tena mchezaji anacheza mechi kwenye timu yake eti mnamsubiria usiku muondoke naye.
Usiku mnamtambulisha.
Ah, my brother, mpira huko hivyo jamani. Mbona angalia Yanga Afrika shabaha walioifanya. Wamesajili mapema. Vijana wao wameingia, wameclick mechi ya kwanza ligi wametoboa. Wao Simba wanafanya hivi, kuna vitu fulani wamevichelewesha viongozi wa Simba wenyewe kuhakikisha. Ndio maana naingia mashaka kuamini kama Chama anaweza akawa tiba tosha kwenye mechi ya kesho kutwa dhidi ya Esperance, kwa sababu ni mapema mno. Ila wangempa kama wiki hivi akae ndani ya Simba, aisome Simba, aongee na wachezaji wenzake. Naamini yeye ndo ana experience kubwa pengine kuliko wachezaji wote waliokuwepo pale Simba. Labda yeye na Kapombe. Angemsaidia Kapombe kuongea na wale wachezaji wenzao. Naamini wangeweza kufanikiwa na kufanya vizuri. Lakini kwa mapema hii
Wana siku ngapi za kufanya mazoezi?
mechi ni
Tarehe 23 ama 24?
kwa ratiba ilivyo na safari yao kwenda Tunis wapite sijui nchi gani nchi gani, Uturuki urudi. Obvious kuna uchovu. Lakini siku moja siku mbili hawashindwi kufanya mazoezi na Chama na wakafanya naye, kwa sababu je, Chama kasafiri kaenda Tunisia hajafanya mazoezi na Simba hata siku hii.
Of course. Au labda anafanya mazoezi kambini atuonyeshwi picha.
Yaani afanye mazoezi kwa akarudi tena kucheza Singida. Afa mambo ya jamani haya, tuacheni jamani kuigiza. Bwana Chama kasafiri na Simba, hajafanya mazoezi na Simba hata siku hii.
Hata siku moja.
Maana yake watafika kesho labda.
Labda leo.
Leo usiku. Maana yake kesho ndio siku nzuri ya kufanya mazoezi. Atafanya hiyo kesho Jumaa, Alhamis, Ijumaa, Jumapili, Ijumaa wanapiga game. Maana yake inawezekana au Jumamosi wanacheza mechi. Kwa maana yake inawezekana, lakini ni mapema kwa Esperance ambaye naye anataka matokeo. Kwa hiyo tusubiri kuona. Nina mashaka na Simba kufuzu kwenda hatua inayofuata. Na mashaka makubwa sana. Safari ya Simba natamani wafike mbali, ila naogopa kupoteza muda wangu kuamini kwamba Simba anaweza kufika mbali wakati na mambo mengine ya kufanya ya kusaidia nchi na familia.
Mimi sijaelewa hapo.
Yaani kwamba naogopa kuweka imani yangu kwa Simba kwamba atavuka. Naogopa sana kwa sababu najua tunamwomba Mwenyezi Mungu. Lakini Mungu asimamii Simba peke yake.
Mambo mengi.
Esperance hao hao wanamwomba Mungu. Hao wapinzani wote wa Simba wanamwomba Mungu. Simba wenyewe wanamwomba Mungu. Sasa Mungu mwisho wa siku ajigawaje? Mwisho wa siku ndo Mungu anawaambia mwenye uwezo na ashinde.
Of course.
Manake Simba kwenye uwezo au aliyesajili vizuri, aliyejiandaa vizuri na ashinde. Manake Simba obvious hajajiandaa vizuri, atapigwa tu mechi zote na tutamwombea kwa Mungu, ila tusubiri kuona maajabu. Ila kwa Esperance kupata matokeo, mimi sidhani akipata atanishangaza. Ni rahisi kuamini kwamba Yanga ana uwezo wa kwenda kupata angalau sare kwa Ahly kule Cairo kuliko Simba kupata sare kwa Esperance Tunisia.
Sawa, hapo hapo sasa kwa wananchi Young Africans ni kama wananchi Young Africans wamejipata, unaweza ukasema, kwa sababu hadi unaitumia hiyo kauli ni wazi umeiona Yanga ya tofauti.
Yanga ni ya tofauti sana Singano. Yanga ukiitazama aina ya sajili walizofanya, aina ya management ilivyotulia, utulivu uliopo pale, furaha, tabasamu unaloliona ndani ya Yanga Afrika, unagundua kabisa hawa watu hakuna kitu chochote kinachoweza kuwakwamisha, labda yeye Mwenyezi Mungu au amepanga safari ya Yanga ishie hapo. Lakini mbali na hapo hakuna yoyote wa kumzuia Yanga Afrika kufika fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
National pengine National unamchukulia poa kwenye
Simchukulii poa Ahly kaka, tunamuona kila siku ndo huyu huyu. Yaani sitegemei maajabu. Mimi naiogopa Wydad kuliko Al Ahly. Wydad wametengeneza timu bora sana. Ahly mimi namuona yupo ile hali yake yani ile, na hajawahi kuwa tishio kwenye kucheza mpira Ahly zaidi ya matokeo ambayo nyinyi mnashangaa mbona mpira kapigiwa leo ila kashinda. Yani Ahly ana mpira fulani hivyo wa kiandamizi, kitu ambacho Yanga wanaweza kuifanya. Kaka, Yanga wana kiongozi kafu kaka.
Kwa hiyo pengine tunaamini nini sasa hapo?
Ngano.
Sababu Young Africans maingizo ambayo wameingiza tumemwona Depu, Okelo, of course Damaro, lakini pia wamefanya vizuri. National kwa sababu tukiangalia historia za mechi za Young Africans akiwa anaenda ugenini kwa of course kwa National, matokeo si mazuri sana, kama kumbukumbu yako pia inarudi nyuma kidogo.
Of course tunatazama rekodi na historia ya hizi timu ambavyo zimekutana. Hakuna timu yenye rekodi nzuri mbele ya Ahly, timu yetu ya Tanzania, tusidanganyane. Hata Simba hamna rekodi nzuri, atapata sare ndo rekodi nzuri.
Hata ukiangalia rekodi ya mwisho ya Young Africans amepoteza.
Au atamfunga na Yanga pia amepoteza mbele ya Ahly. Ile ni Yanga ambayo ilikuwa na wachezaji bila hawa ambao wapo. Manake hawa wachezaji wapya ambao wapo, naamini kabisa, na hata vision na ndoto walizonazo Yanga Afrika za sasa sio za msimu uliopita ambazo walipoteza kwenye michezo mbalimbali. So Sijui, ile imani yangu kubwa ipo kwa Yanga Afrika kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Sijui kwa nini, lakini naiona Yanga Afrika na
Kundi la Yanga yupo JS Kabylie, National Ahly, Young Africans, lakini yupo FAR Rabat. Kwa hiyo ina maana nani na nani anaenda, wangapi wanatoka?
Ahly na Yanga Afrika wanaenda hatua inayofuata, na maana yake kama Yanga ameshapambana na Ahly home and away, ameshajua testi ya timu ngumu ndo namba 1 Afrika, umecheza nayo hatua makundi, umeweza kupambana tutazame labda Yanga apate sare Misri. Hivi umepata sare kwa klabu namba 1 Afrika, unashindwaje kupata sare kwa hawa wengine hawa au kushinda kwa hawa wengine hawa?
Na tayari amepata sare kwa JS Kabylie kama unakumbuka.
Kabili mtoto mdogo. Kabili si kipimo sahihi kwa Yanga Afrika kwenye mafanikio au njia za mafanikio. Kabili hata Azam anaruka naye mbona? Yaani unajua hizi timu zingine tunaziogopa majina au nchi zinazotoka. Angalia wachezaji wao. Si ndio hao kina Babacar Sarr walifeli Simba wanang'ara kule Ndolulu. Wa kawaida mimi naamini hawa Kabila hawa hata Azam angeruka nao, Simba pia angeruka nao. Mbaya kwenye hili kundi ni FAR Rabat na bwana Ahly.
Kwa hiyo baada ya hapo Young Africans atageuka naye, lakini pia atakuwa na mchezo na FAR Rabat nyumbani kwake. Of course
Singano umejiandaa kunitisha kuhusu Yanga. Waza unanipa ratiba ya Yanga ngumu ngumu fulani hivi. Lakini nataka nikuaminishe kitu kimoja. Either Ahly au FAR Rabat. Hizi timu mbili. Kuna mmoja akamshikia alama nyumbani kwake huko huko Yanga Afrika. Kuna mmoja akamshikia. Kaka, Yanga imesajili vizuri mnajua. Yanga hatusemi kwa sababu ni Yanga. Yaani hata kama ni Fountain Gate yangu ingekuwa imesajili usajili huu wa Yanga Afrika, ningekuwa na vimba hivi vinasema wana uwezo wa kwenda kufika mbali. Sisemi kwa sababu ni Yanga, nasema kwa sababu ina wachezaji wazuri. Afrika hii uona golikipa kama Djigui Diarra. Golikipa ambaye timu kubwa zimetaka saini yake hapa katikati hapa. Ilitaka kutokea aondoke, unajua. Ubabe wa Yanga sasa na ukubwa wa Yanga ndio umembakisha Djigui Diarra. Niamini mimi, Djigui Diarra angekuwa Simba Sports, asingedumu hadi leo Yanga, yani asingedumu hadi leo Simba Sports. Angeshaondoka mapema, either aende Yanga au atafute marisho nje ya Tanzania. Kwa maana yake ni mchezaji ambaye ana level kubwa sana. Juzi tumetazama michuano ya AFCON. Golikipa wa Nigeria anayetumikia klabu ya Chippa Bwana Stanley ametajwa kuwa bora sana kwenye yale mashindano. Lakini ukija kwenye kupima uzani wake yeye na Djigui Diarra, Djigui Diarra ni bora kuliko yeye yule bwana, si ndio? Maana yake Djigui Diarra ana tofauti ndogo sana kutoka kwa Bono golikipa wa Morocco. Na kuna muda unaweza ukapambana tu ukawaaminisha watu au mwenyewe ukaamini kwamba Djigui Diarra na Williams wa Mamelodi labda ni hatua mbili wamepishana, huenda wanalingana. Kwa hiyo unaelewa? Kwa hiyo ni golikipa bora sana. Sasa okay, ondoka kwenye hilo. Unabaka beki ambaye AFCON imeondoka ina jina lake pale, alimkaba mtu kabali. Yaani ni beki fulani anakubali kupambana kwenye kila pambano. Una Dickson Job, brain imelala pale. Tanzania nzima hakuna beki mwenye akili nyingi za mpira kama Dickson Job. Yuko pale. Una Mwamnyeto, jiwe lililokataliwa na waasi, muda wote linakufurahisha. Liko pale. Sasa aina ya wachezaji kama wale, huku na Yao, huku na Zimbo na Boka. Kaka, hii sio tu Yanga nazungumzia brand, nazungumzia aina ya wachezaji waliokuwa ndani ya Yanga. Una Damaro, una Mwanetu Mudathiri, una Bala Kante, I say Mudathiri ya haya Abuya. Yanga wako vizuri, tunawabeza tu pale mbele kidogo, labda tutilie mashaka, lakini full squad Yanga wako imara, wanaweza kupata matokeo mbele ya Ahly again, narudia hilo.
Sawa, tumalizie na hili. Kwa Simba huku kundi lilivyo kama ulivyoizungumzia Young Africans kwamba kati ya National na FAR Rabat kuna mmoja lazima ataondoka na Young Africans. Vipi kwa wekundu?
Ni Esperance de Tunis. Nani mwingine ataondoka naye kwenye hili kundi? Kwani Simba kafungwa nani na nani kwanza?
Simba kafungwa na Stade Malien, lakini pia alipoteza mechi ya kwanza of course alipoteza. Sababu Simba yupo na Simba Stade Malien, yupo Esperance de Tunis. Timu moja ambayo
Kuna timu moja hapa inakuja inakataa hapa. Anyway, tuifanye hivi. Kwa upande wa Simba Sports, kila nikiichungulia na kuitazama kila ambacho kinafanyika, alikuwa na nafasi ya kuongoza hili kundi. Unajua Simba hata kabla mechi ya kwanza alikuwa na nafasi ya kuwa top Wa hili kundi. Lakini baada ya mauzauza yaliyotokea, Fadlu kapotea pasipojulikana, ghafla kaibukia sijui huko, mara viongozi sijui wamepishana, wengine wanaambiana afya ya akili, yani kuna vurugu vurugu imetokea hapa katikati, imetuonesha kumbe hawa kuna namna hawako serious hawa. Maana yake kumbe hata sio tu kuongoza kundi, hata nafasi ya pili ni ngumu kuipata. Ndio maana nikasema simuoni Simba akifuzu kutoka hatua waliopo ya makundi kwenda hatua inayofuata. Kivyo vyote vile sioni Simba ikisonga mbele, ila ina wachezaji bora sana, Lakini sioni, yani na kila nikimchungulia mchezaji mmoja mmoja naona mbona kama huyu kitu, huyu kitu, lakini
Lakini uioni. chanzo cha hofu ya Mungu ndio kimesema hivyo.
Chanzo, imani yangu, nafsi yangu inanikataa kuamini Simba kwamba watafuzu. Nadhani hata wao wamekubali wajiandae kwa ajili ya msimu ujao au wapambane na ligi kwanza, kwa sababu aina ya sajili walizozifanya hizi za karibuni zimekaa kwa ajili ya kupambana kwenye ligi, sio kwa ajili ya kimataifa.
Sawa bana, next time nitakuja kuyazungumzia mengi hapa na ndugu yangu Farasi wa Vita. Natumai hapa tumediscuss mengi na mengi na mengi bana. Mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Bwana, shukran sana Singano, tusubiri kuona matokeo yatakuwaje kwa timu zote mbili, lakini tusiache kuziombea dua njema Azam, Singida, Simba na hata Yanga waweze kufanikiwa na kusonga mbele kimataifa hatua inayofuata.
Timu nne. Mbili shirikisho, mbili ligi ya mabingwa.
Mbili shirikisho uhakika hadi sasa moja kwa moja, kama atakuweka mkopo benki nikaombea mkopo ni Yanga Afrika ndio naweza.